Okay bana, leo hii tunakutana na hii gari nyeusi. Kwenye hii gari nyeusi anatoka bwana Maliki. Maliki leo hii sijajua anakuja na jambo gani. Ila kwenye lile gari bana kulikuwa na huyu bibi Waridi, kumbe anaonekana amemuua huyu bibi. Kisha anamchukua yule bibi na kumtupa maeneo ya porini na kumweka pale na kumwangalia kwa mara ya mwisho, akiangalia kushoto na kulia kama kuna mtu amemuona. Naye bibi Waridi akiwa tayari ameshakufa ameachwa pale, na mchizi Maliki alipanda ndani ya gari yake na kusepa na kuuacha ule mwili wa bibie pale porini. Hasa huku bwana Basila anamwambia bibie Fei, nataka niende kaongee na daktari. Bibi akamwambia tu hamna shida, wewe nenda tu kaongee naye, sababu afya ni muhimu kwanza, mume wangu. Akamwambia sasa. Kisha bwana Basili akasepa zake. Haya, bibi akaendelea kunywa zake chai kidogo kidogo. Wakati bibi ana mshikaji Basili anaondoka zake, alikuja huyu mama Rihaba. Alivyokuja pale bwana akamwambia, "He, okay. Hivi ushakunipa story ya jinsi ulivyomzaa mwanao Alia eti sina kuongelesha." Bibi alivyosikia hivyo kwanza kutaka kushtuka, ile akamwambia tafadhali naomba yaishe, sitaki kelele na wewe. Akamwambia yaishe, najua kila kitu kukuhusu wewe Rihab, eh? Nataka uambie watu wote jinsi ulivyompata mwanao Alia, eti au niwaambie. Ila bibi alikuwa tu ameganda anamsikiliza bibie Fei kwa makini sana, naye kumshambulia bibie huyu Rihab. Akamwambia sasa, sikiliza, huko utaamua mwenyewe uwaambie watu au mimi niwaambie, kwani najua Alia ni mtoto wako, ila watu hapa nikiwaambia hawataniamini. Sasa nataka nikwambie kwamba hilo jambo la kwamba Alia ni mtoto wako useme mwenyewe, umenielewa? Ila bibie Rihab alikaa tu kimya, ila hakujibu chochote. Naye akatokea bwana Jawad akamwambia, vipi, kila kitu kipo sawa? Huyu Rihab akamwambia, mwanangu, nikutengenezee kahawa au hautaweza kunywa sasa? Akamwambia mama, nashukuru sana, ila kwa sasa hivi nimechelewa, sitaweza kunywa hiyo kahawa, naomba tu mimi nijiondoke zangu. Kisha huyu Rihab akaondoka, naye bwana Jawad akaenda zake sebuleni pale. Huyu bibi Fei akaanza kumkorofisha, akamwambia vipi, leo mbona unaondoka peke yako, mwenzako yuko wapi? Eti sina kuuliza. Naye bwana huyu Jawad akamwambia sikiliza, sitaki kelele nawe tafadhali, naomba tusileteane shida asubuhi asubuhi tukaribiana mudi, tafadhali naomba ukae kimya. Kisha akatokea bibi akamwambia vipi, kwani leo ni siku gani? Kila mtu akashangaa, leo siku gani? Akamwambia ndio, nina ujumbe wa kukuambia bwana Jawad. Akamwambia ujumbe gani? Akamwambia Jawad, mimi ni mjamzito. Akamwambia unasemaje? Eh, mimi ni mjamzito Jawad. Jambo hili la ujauzito wa bibi Alia uliwashangaza watu wengi. Naye bibi Alia huku akizidi kuongea kwa msisitizo kwamba hajaziona siku zake, ila jambo hili lilimshangaza sana bibi Fei pamoja na Jawad. Walibaki tu wanasikiza yale maneno kwa makini yanayoongea bibi Alia. Naye Jawad alishiwa kabisa na pozi. Kisha bibi Fei akamtazama bwana Jawadi.